Serikali ya Japan kupitia shirika la World Vision Japani wameweza kutoa msaada wa shilingi bilioni 4 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ukiwemo mradi wa maji kwenye wilaya tatu za mkoa wa Tanga. Ufadhili huo ni kupitia wilaya ya Mkinga, Handeni na Korogwe, ambapo zimeweza kunufaika na kupatiwa miradi ya maji na kuwasaidia wananchi kuondokana na adha ya kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta huduma hiyo na kuwawezesha kiuchumi kupitia miradi mbalimbali kwenye ngazi ya jamii. Na hapa mkuu wa wilaya ya Mkinga Kanali Maulidi Surumbu anaeleza namna wananchi zaidi ya 7,000 walioko vijiji 6 watakavyonufaika na mradi huo.
Kwa kuwa mradi unafikia ukomo wake, napenda nichukua fursa hii kutoa maagizo mahususi kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, lakini na RUWASA Mkinga na katika wilaya zingine ambazo miradi hii imetekelezwa. Maagizo ambayo natoa ni kuendelea kuhudumia mradi huu kwa karibu na kusimamiwa kwa karibu sana, ili matunda ya mradi huu yaweze kuendelea kuwafikia wananchi waliokusudiwa. Mradi ambao tumeupata twende tukautunze ili uweze kutusaidia kwa muda mrefu. Mradi umewafikia watu wapatao 7,700 ambao walikuwa wanapata maji katika umbali mrefu katika maeneo yao walionayo, na hivi sasa mradi umewasogezea huduma ya maji na wanapata huduma ya maji kwa muda mfupi. Na tunapaswa kuwapongeza sana wadau wetu kwa jitihada za kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo hii ya maji katika wilaya ya Mkinga, Handeni, Korogwe na Kilindi katika mkoa wetu wa Tanga.
Huu mradi pamoja na huduma nyingine ulijikita kwenye huduma ya usambazaji wa maji ambayo ina thamani ya fedha za Kitanzania zaidi ya bilioni 1 na milioni 200. Huu mradi kabla hujaanza, changamoto ya maji ya Mkinga ilikuwa ni kubwa, na kama mnavyojua juhudi za serikali za kusambaza maji kwa Watanzania bado zinaendelea, lakini haiwezi kutosheleza mahitaji kwa muda huu. Kimsingi shirika la World Vision limechangia sana kusaidia huduma za serikali kusambaza maji kwa wananchi wake, ambako huduma hii imefika kwa wananchi wanaozidi takriban 7,700. Na ukiangalia mradi kabla hujaanza, upatikanaji wa maji katika wilaya ya Mkinga ulikuwa wastani wa asilimia kama 54. Kwa hiyo kwenye kupitia hii huduma hii ya wananchi wa 7,700, zaidi ya 7,700, karibu asilimia 7 imetokana na hii juhudi za mradi wa World Vision. Kujenga miradi ni kitu kimoja, lakini kitu cha pili ni namna ya kuiendesha. World Vision mbali ya kutoa misaada ya ujengaji wa miradi ya maji, bado wameishia jamii jinsi ya kuendesha miradi, jinsi ya kuchangia miradi ili mwisho wa siku miradi iwe endelevu. Kwa hiyo wametoa fedha za miradi, wamejenga miradi, lakini wametoa uelewa kwa wananchi ili mwisho wa siku akiwa wameondoka hapa ile miradi ifikie lengo lake.
Mradi huu umeweza kufanya shughuli nyingi sana, na kubwa ni kama ambavyo imeelezwa ni usalama wa maji. Katika usalama wa maji mambo mengi yamefanywa. Wamefanya shughuli za kuyatibu maji kwenye vyanzo, wamefanya shughuli za kuyasambaza maji kutoka kwenye vyanzo mpaka kufika kwa walengwa mahala walipo.
Tunawashukuru kwa kutuwezesha kutupatia miundo mbinu ambayo ni mizuri, miundo mbinu ambayo ni ya thamani.